Dada Suzane, karibu.
Asante.
Karibu sana Wadada Center, naomba uongeze sauti tukusikie vizuri.
Asante.
Umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Mi nimetokea Chanika, ila kwetu kabisa ni Singida.
Okay. Okay, umetusikia wapi Suzane?
Nimewasikia mtandaoni Facebook.
Facebook. Ehe. Baada ya kutusikia?
Nikaona sio mbaya nije, maana nilikuwa sina kazi, nilikuwa sina cha kufanya.
Okay, ulikuwa unakaa na nani?
Na dadangu.
Na dada. Na ulikuwa huna kazi. Kwa hiyo ulivyotuona ukaona hii ni fursa nzuri. Eh?
Ndio.
Okay, kwa hiyo una malengo gani Suzane?
Mi malengo yangu natamani nije nifungue saluni.
Ufungue saluni. Okay, kwa hiyo kwenye kufungua saluni kuna process. Kwanza kuna kujifunza ujuzi wa saluni, baadaye utafute eneo, frame, uweke vifaa na nini. Kwa hiyo kipi unakijua kwenye biashara ya saluni?
Najua kusuka. Kusuka najua.
Unajua kusuka. Aha. Kwa hiyo makeup unajua kufanya kidogo.
Na makeup kidogo ila
Aha. Kwa hiyo una mipango gani? Unajua kusuka na unajua makeup kidogo. Aha.
Mipango yangu natamani nikitoka hapa nikaongeze ujuzi, nikajifunze makeup, alafu nifungue saluni yangu.
Cool. Wow. Wow, ni nani? Ni wazo, ni maono mazuri, ndoto nzuri. Ukishakuwa na ndoto kama hivyo, ndoto yako itakufanya wewe uweze kubaki kazini. Ufanye kazi kwa bidii ili uweze kupata pesa utakazoenda kutumia kujisomesha kwenye ujuzi na baadaye kuanzisha saluni. Kiasi ambacho unaweza ukaenda kwenye ujuzi, ukiona hela ya kuanzisha saluni bado unarudi tena Wadada Center. Yaani hapa Wadada Center ndio sehemu ya kutimiza ndoto zako. Kama unataka kusoma unakuja hapa unapata hela ya ada, unaenda unasoma. Ukishamaliza kusoma unarudi hapa, unaenda tena unapata hela ya mtaji. Sijui mnanielewa?
Ndio.
Au unaweza ukaanza kama Amina. Unapata mtaji, unaanzisha biashara, alafu ile biashara si inazunguka inazalisha. Wewe wakati unasoma biashara inakufanyia kazi kule, inaingiza hela. Kwa hiyo ukianza hivyo, hiyo tena ni nzuri zaidi. Kwa sababu kama mimi sasa hivi nasoma wakati biashara inaingiza pesa. Kwa hiyo mimi sasa hizi sina stress kwenye kusoma. Nasoma manake biashara inanipa ada, inanipa kula, inanipa kuvaa, inanipa kila kitu. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuanzisha biashara kama una watu wanaokuzunguka ambao ni waaminifu. Biashara wakati inaendelea na wewe sasa unaendelea kuongeza ujuzi wako. Lakini of course kwa biashara ya saluni najua mwanzoni inabidi na wewe uwe na ujuzi kwenye kuianzisha. Kwa hiyo sio vibaya pia ukapata hela ukaenda kuongeza ujuzi. Ukishapata ujuzi wako, mtaji ukiona hautoshi unarudi Wadada hapa unapata tena nini? Mtaji wa kuanzishia biashara. Sawa dada Suzane, eh?
Ndio.
Una ushauri wowote kwa wadada? Ha? Hauna marafiki zako?
Ndio, nawakaribisha.
Marafiki zako unaowafahamu ambao hawana kazi?
Wapo ndio.
Wapo wa kike. Sasa hujaongea nao, hujawapa hizi habari njema? Kwa jamani kuna sehemu ya kwenda kuanzia maisha. Acheni kukaa mtaani.
Nitawapa. Nitawapa.
Au ulikuwa unaogopa watakucheka? Maana wengine wanakuja huku kwa siri, hawataki kuambia ndugu zao au marafiki zao, wanaona kama watachekwa.
Hapana. Julikana. Hapana, nitawaambia.
Waambie jamani, Wadada Center ndo mpango mzima.
Mzima.
Njoo upate hela, ufanye biashara. Sawa.
Sawa.
Wakijidaidai, wakianza, oh naomba niazime buku, mwambie nenda Wadada. Buku linapatikana wapi?
Wadada Center.
Wadada Center. Asiyefanya kazi na asile.
Asile.
Hamna kuombaomba hela za bure bure. Kila mtu amepewa nguvu, akili, azitumie apate hela. Uongo? Maana mtu anaweza kukucheka na kazi yako, alafu huyo huyo baadaye anajifanya niazime buku au niazime au naomba nisaidie.
Ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Haitakiwi. Haya. Basi dada Suzane, tunakukaribisha na tunakutakia kila la heri.
Asante. Asante.
Mungu akabariki kazi ya mikono yako kama alivyoahidi, kwa sababu na wewe umekuwa mwaminifu wa kuja kufanya kazi.
Amen.
Wewe shida ni kwamba watu wanataka waende makanisani huko walie we mpaka makamasi yawatoke, wanataka wabarikiwe. Sasa unabarikiwa vipi na Mungu anakuuliza, si nilisema nitabariki kazi ya mikono yako? Nionyeshe hiyo kazi unayofanya niibariki. Hakuna. Ndio maana unatakiwa hii kazi ukaifanye kwa uaminifu unapokuwa kazini.
Uaminifu.
Hiyo mindset ya kufikiria hii kazi, kazi yenyewe ya ndani, hutabarikiwa. Kwa sababu Mungu anaitazama hii mikono yako kwa uaminifu utakaoonyesha ili abariki. Si ndio?
Ukifanya kwa mkono mlegevu huendi kokote. Ndio hao unakuta siku mbili tatu anarukia huko anarukia kule, hakuna chochote cha maana. Siku mbili tatu unakuta ana mimba na mtoto ambaye hajamwandalia mazingira, hawezi kumtunza. Siku mbili tatu anakimbizana huko mabaraza ya kata, anasumbua ustawi wa jamii kwa ajili ya uvivu wa kutotaka kujituma na kufanya kazi kwa uaminifu, kwa bidii kama tulivyo elekezwa kwenye neno la Mungu, si ndio? Sio maneno yangu, Mungu ndio alivyotuelekeza. Asiyefanya kazi na sio maneno yangu. Kwa hiyo mtu ambaye hataki kufanya kazi, cha moto atakiona, anachokitafuta atakipata. Haya, karibu sana.
Asante.